Ali Imran aya 26 27, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza qul, qulillahumma, sema agizo hili uwe unasema Allahumma, e Allah. Sifa zinakuja, malikal mulki, mwenye mamlaka yote, mamlaka yote ni yake yeye. E Allah ambaye mamlaka yote ni ya kwako. Mtu aseme kama kuna mwingine ana mamlaka. Tutil mulka man tashau, we mamlaka unampa yule unayetaka. Kwa hiyo mtu anapojiona ana mamlaka fulani, Allah amempa kidogo, simamia hili. Watanzi'u lmulka mimman tashau, na unamnyang'anya mamlaka unayetaka kumnyang'anya wakati unaotaka. Watuizu man tashau, na unamfanya ashinde unayetaka wewe. Watudhillu man tashau, na unaweza ukamnyongesha ukamdhalilisha unayemtaka wewe. Tunaambiwa tuseme hivyo, iwe iko kwenye akili yetu, tunasema ya Rabbi, wewe ndiye unayeweza kumpandisha mtu na kumshusha. Biyadika alkhair, kwa kuwa wewe ni mwadilifu, hata unapompandisha na kumshusha, kheri zote ziko kwako, unachokifanya ni kheri tu. Innaka ala kulli shay'in qadir, kwa hakika wewe kila jambo ni muweza. Angalia alivyojizungumza hivyo, akaonyesha ule uwezo wake. Tuliju laila fi nahar, tunatakiwa tukumbuke tuseme hivyo. Ya Rabbi, kweli unao uwezo, unauingiza usiku ndani ya mchana. Kulikuwa ni mchana, mara moja unaona usiku unaingia tu, unaingia tu. Kuna kitu gani kinafanyika mpaka unaingia usiku na kulikuwa mchana? Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Mara moja kunabadilika, kuna kwa usiku. Kuna jambo kubwa linafanyika hapa. Maana yake ni kwamba ya Rabbi, mimi ni mdogo sana kuliko hivi vitu vinavyoweza kutengeneza usiku na mchana, na wewe unavisimamia hivi hivi, unashindwa kunisimamia mimi? Hapana, huwezi kushindwa, una uwezo mkubwa sana, mimi nina shida kwako. Ndio maana ya kuzikumbuka hizi, ili alafu umwambie ya Rabbi, nina shida mimi. Unaweza kufanya jambo hili ukaingiza usiku kwenye mchana na ukaingiza mchana kwenye usiku. Hii kilo yangu moja ninayokula mchana mimi na usiku inanisumbua, inakusumbua? Hapana, haiwezekani, sio hivyo. Watukhrijul hayya minal mayyit, na unamtoa aliye hai kutoka kwa aliyekufa, au kilicho hai kutoka kwa kilichokufa. Ndugu zangu, hebu tupige mfano hai kwenye hili kwa kitu kidogo tu. Chukua punje ya harage ambayo ni mbegu, iweke juu ya meza, uizuie isiingie wadudu. Miaka miwili itakaa pale. Kitaalamu utasema hii nao uhai, sawa, ni kitaalamu, lakini mwambie mtu yoyote, hii imekaa miaka miwili hapa juu ya meza, pana uhai hapa? Hakuna. Lakini ichukue ile ile sasa iingize kwenye ardhi, mara unaona uhai umetoka kwenye kilichokuwa kimekufa. Maji yetu ya uzazi ni hivyo hivyo, kama yangechukuliwa yakawekwa mezani kwa utaalamu wa kawaida, sio kwa mtu mtaalamu. Mtaalamu atasema hii ni mbegu ina uhai, ukiangalia kwenye microscope utaona Mchukue mtu yoyote iweke mezani, itaoza, itakwisha, hakuna uhai. Lakini ile ile ikiingizwa kwenye sehemu yake, halafu kinatoka kilicho hai. Watukhrijul mayyita minal hayy, sifa yake nyingine, na unamtoa aliyekufa au kilichokufa kutoka kwenye kilichokuwa hai. Maana maneno haya ni kwamba tayari uhai umepatikana. Kwa nini sasa kuwepo kufa tena? Tayari anajimudu huyu, mimi najimudu sasa, kwa nini nife? Sio wewe, yuko nefisha, sio wewe. Aliyeleta huu hai ndiye anayeondoa. Ya Rabbi, mwenye uwezo huu mkubwa namna hii, hivi kweli unashindwa na robo kilo yangu mimi inaonisumbua kila siku mpaka niue mtu? Hapana, haimshindi. Wewe una fujo tu, fujo zako tu duniani. Mungu anaweza kutia uhai kutoka kilichokufa alafu ashindwe na robo kilo yako mpaka umdhulumu mtu au umuue mtu? Haiwezekani. Sikiliza mwisho, watarzuku man tashau bighairi hisabi, na unamruzuku unayemtaka bila ya kikao chochote, bila ya hesabu. Ni wewe unafanya. Manake baada ya kumsifu Allah, kama ulikuwa una mambo yako unamwambia ya Rabbi, uliweza kuwa ruzuku unayotaka bila ya hesabu, ya Rabbi, naona hushindwi na jambo langu hili.
Hebu naomba unifanyie na mimi hili. Allah ameanza kwa kusema kul, sema wewe, sema. Sasa tukiwa tunaishi hatujui sifa hizi za Mungu au tunazijua tukazipuuza, unategemea nini kitokee ndugu yangu? Kwa vyovyote fujo lazima itokee duniani. Tusipowafundisha watoto wetu hizi sifa za Mungu zikakaa kwenye vichwa vyao, wakawa na yakini Allah ana sifa hizi, watategemea wengine badala ya kumtegemea yeye. Lakini wakizijua sifa hizi watamtegemea yeye. Na Allah kwa mapenzi yake akishatufahamisha hivi, akajua, tukielewa inakuwa wepesi hata kutekeleza yale aliyotuagiza. Sikiliza mengine aliyoyasema, Surat Al-An'am aya 162, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Baada ya kuzijua sifa zile za Allah, utekelezaji rahisi, akakwambia sema, hakika swala yangu na ibada zangu nyingine na miamala yangu yote na kuchinja kwangu na maisha yangu yote na kufa kwangu kunatakiwa viwe vitu hivi ni utumishi wa Allah. Utaweza kutumikia ukizijua sifa zile. La sharika lahu, hana mshirika, natakiwa nimfanyie yeye tu. Wabidhalika umirtu, hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Ukizijua sifa zile utaweza kutekeleza amri hii. Tena unatakiwa useme wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza kujisalimisha kufanya hivi. Haya, ni wa kwanza kweli? Jiulize, na wewe ni wa kwanza kujisalimisha? Unatakiwa uwe hivyo, useme tena mimi ni wa kwanza, na uwe unatekeleza kweli. Zikikaa sifa hizi kwenye akili ya mtu, sifa za Allah, utekelezaji unakuwa mwepesi. Kinyume cha hivyo, utekelezaji wa amri unakuwa ni mgumu, kwa sababu yule aliyekuamrisha humjui, humjui ana uwezo gani, ana sifa gani, lakini ukimjua kila kitu kinatekelezeka. Akatuagiza tena Allah akasema hivi, qul, sema. Baada ya kujua namna hiyo, sema aghaira Allahi abghi rabba, hivi asiyekuwa Allah huyu mwenye sifa hizi, mimi ndio nimtafute mlezi wa kunilea mimi? Wa huwa rabbu kulli shay, naye analea kila kitu, vitu vyote amevilea yeye, mimi tu nimtafute mwingine kunilea? Hapana, lazima mimi nilelewe na mwenye nguvu hizi. Kulelewa na mwingine mimi ni kosa. Malezi yangu nimtegemee yeye. Wa huwa rabbu kulli shay'in, na yeye ni bwana wa kila kitu, analea kila kitu. Tulitakiwa tuwe na yakini na sifa hizi na tuwafundishe watoto wetu sifa hizi ili wamtegemee Allah, waache kutegemea mengine. Tunalelewa sasa hivi na watu na mitandao kutufundisha kutegemea mambo mengine kabisa, Mungu amewekwa pembeni. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri.